Hatutauziwa uoga. Ruto must go. Ruto must go. Ruto must go.
Habari ya leo mtazamaji wangu wa BM Daily Politics, natumai umekuwa na Jumapili njema mahali popote unaendelea kuitazama chaneli yako ya habari ya BM Daily Politics. Karibu tena ili niendelee kukufahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Lakini mtazamaji wangu, kabla sijakuletea habari za leo, na kuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia na kuomba uweze kulike, kushare na comment, ndiposa huu ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, kama kuna generation ambayo imekuja kufunguka macho na kuanza kupinga serikali ya William Samoei Ruto ni hii Generation Z, ambayo kwa sasa hivi imeungana kila mahali, sio kwa mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, TikTok, imeungana kupinga finance bill ya William Samoei Ruto ya mwaka wa 2024 2025. Na wamehapa liwalo na liwe. Tuesday ndiyo itakuwa siku sasa ya kufika pale bungeni, wakati sasa ile budget ile Financial Act itakuwa sasa inaenda kwa ile committee stage, kwa sababu ilitoka second reading. Sasa itakuwa inaenda kuangaliwa kama itafanywa amendment. Lakini hii Generation Z pamoja na Wakenya wengine wanaipinga kabisa. Wanasema haina haja ya kuamend, they totally reject it. It is rejecting, not amending. Kwa hivyo mtazamaji wangu, hii ni generation ambayo imeanza kuwa donda sugu sana kwa hii serikali ya William Samoei Ruto, kwa sababu ni generation ambayo imesoma, inaelewa vizuri katiba ya Kenya na inaelewa yale mambo ambayo yamekuwa yakiendelea ndani ya serikali. Wamedanganywa sana na hii serikali ya William Samoei Ruto. Na siku ya leo hii Generation Z ilikuwa imesema ya kwamba watakuwa wanafanya maandamano kupinga finance bill ya William Samoei Ruto kwenye makanisa. Na mtazamaji wangu, imeweza kufanyika hivyo, na hata kulikuwa na wasiwasi sana kule ACK Nyahururu Church ambako William Samoei Ruto pamoja na Rigathi Gachagua walikuwa wamehudhuria siku ya leo. Hapo kulikuwa na security wengi hata kuliko waumini, wanasiasa na Wakenya wengine ambao walikuwa pale. Yaani William Samoei Ruto ameshikwa na wasiwasi sana kwa sababu hawa Generation Z, kama ulivyoona wiki iliyopita mtazamaji wangu, walikuwa wanafanya maandamano hapa jijini Nairobi, Mombasa, sio Kisumu, sio Busia, sio Kisii, si Marsabit, si Eldoret, si Kericho, si pale Mount Kenya. Yaani kila mahali kulikuwa maandamano ambayo yameongozwa na hawa Generation Z. Na cha kushangaza mtazamaji wangu, haya maandamano hayana mtu yeyote mkubwa ambaye anayesukuma. Raila Odinga hayuko pale, Kalonzo Musyoka hayuko pale, wale viongozi wengine wa upinzani wote hawako pale. Yaani hawa vijana wameamua kuungana wenyewe waweze kupinga utawala mbaya, kwa sababu wao ndio wanaathirika pakubwa iwapo hii finance bill ya William Samoei Ruto itaweza kupitishwa. Kwa hivyo mtazamaji wangu, hii ni generation ambayo sasa imeanza kuona mbele, imeanza kuondoa uongozi mbaya ndani ya serikali ya Kenya na serikali ambazo zitakuja. Na mtazamaji wangu, nataka tu nikuchezee hizi video kidogo vile ambavyo mambo yamekuwa makanisani siku ya leo, ambapo mayouth wa Generation Z wameweza kujitokeza na hadharani bila kuogopa, wakasema ya kwamba wanapinga finance bill ya William Samoei Ruto ya mwaka 2024 2025, na hata wakawaomba wale viongozi wa kanisa waweze kuwa kama kielelezo kizuri, wasikuwe tu wao ndio wanatumika, wanapewa hongo, wananyamazia mambo ambayo yanaumiza Wakenya. Hata wao wanastahili kuinuka kama kanisa, wapinge uongozi mbaya kwa kukataa ile finance bill ya William Samoei Ruto ya mwaka wa 2024 2025. Hebu nione mtazamaji wangu, halafu tutaendelea.
Mtazamaji, kama vile umeweza kusikia hivyo ndo imekuwa na Generation Z katika baadhi ya makanisa hapa nchini Kenya siku ya leo, ambapo wanapinga ile finance bill ya William Samoei Ruto ya mwaka 2024 2025. Na cha kushangaza mtazamaji wangu na ambacho kinaibua maswali mengi, hata serikali yenyewe inajiuliza ni nani ambaye ako nyuma ya haya maandamano ya hii Generation Z? Ni nani ambaye ana organize hawa Generation Z waweze kupinga hii finance bill ya William Samoei Ruto ya mwaka 2024? Lakini mtazamaji wangu, ukweli ni kwamba hakuna mtu yoyote ambaye anasukuma hawa vijana waweze kutetea haki zao, kwa sababu wao wamefinyika ya kutosha. Wamekuwa wakiona kile kitu ambacho kimekuwa kikiendelea ndani ya hii serikali ya William Samoei Ruto. Yaani ni promises after promises, fake promises, fake promises kila mahali. Yaani ni Mr. Fake promises tu mtazamaji wangu. Yaani ana promise wa Kenya hii, lakini kudeliver ana deliver kitu tofauti. Mwaka wa 2022 nakumbuka vizuri mtazamaji wangu, alikuwa ni mtu ambaye ako na maneno matamu sana William Samoei Ruto. Nitawafanyia hii nikiweka Biblia chini, nitawafanyia hii. Lakini alipoingia tu hivi mtazamaji wangu, mambo yamebadilika. Hata wewe mwenyewe unaona ni kweli hawa Generation Z wako na haki kuingia kwenye maandamano kutetea haki zao, kwa sababu wakiendelea kunyamaza, hii parliament itakuwa tu inapitisha tu financial bills, inapitisha tu, inapitisha, na Mkenya ndiye ataendelea kuumia kwa kutozwa kodi zaidi, na hata vitu zingine zitaendelea kubadilika mtazamaji wangu. Tukiendelea kunyamaza na tumeelimishwa, tunajua mambo ya serikali, ni sisi na generation ijayo tutaendelea kuumia. Na siku ya Tuesday Wakenya bado, hii Generation Z bado wanaenda kwenye maandamano, waende wakaendelee kupinga, si hata ifanyiwe amendment, ni kuipinga kabisa isije ikapitishwa. Kama ulivyoona mtazamaji wangu, hii Thursday ambayo ilikuwa imepita pale kwenye bunge la kitaifa, wabunge 204 waliweza kuvote yes, ili hali 115 waliweza kukataa ile finance bill katika ile second reading pale kwenye bunge la kitaifa, jambo ambalo lilithibitisha wale wabunge ambao ni loyal kwa wale Wakenya waliwachagua na wale ambao sio loyal. Yaani mtazamaji, tunapea mtu kazi, tunamchagua akatuwakilishe sisi kama wananchi, na anaenda kutusaliti pale mbele. Anapitisha kitu ambacho ako very sure kitatuumiza sisi, ili hali yeye anabaki kule hata sikia kama kuna kitu ambacho kimeendelea. Na bado huyo mbunge anataka kurudi kwenye ground 2027 hakuje kuomba Wakenya kura. Jambo ambalo sasa Wakenya wako makini, haswa hii Generation Z ambayo imewamulika wale wabunge ambao waliweza kupitisha hii finance bill ya William Samoei Ruto mwaka 2024. Wanawaangalia sana. Na mwaka wa 2027 hawatarudishwa kwenye kiti tena, kwa sababu kama wanasaliti wa Kenya saa hii, watawachagua tena waendelee kusaliti wa Kenya. Ni jambo ambalo Generation Z imeamua haitaki viongozi kama hao ambao hawawezi kuwa waaminifu. Tuliwachagua ili wakatuwakilishe pale kwenye bunge la kitaifa, wakatuwakilishe kwa serikali waweze kututetea, lakini wao sasa wamegeuka, wamekuwa wanaachana na wananchi, wanaumia, wanapitisha mambo ambayo yataumiza wananchi. Na William Samoei Ruto akizungumza kule Nyahururu siku ya leo Laikipia County, amesema ya kwamba yuko tayari kukaa chini na hawa Generation Z na hama hii kundi la mayouth ambao wameinuka kutetea haki zao, ako tayari kukaa chini na wao ili aweze kuwasikiza. Lakini mtazamaji wangu, nayo Generation Z haiko tayari kukaa chini na William Samoei Ruto kwa sababu enough is enough already. Imetosha na imetosha. Wao wanataka kupinga ile finance bill na waweze kuhakikisha kwamba hii wamelainisha mambo yaende vizuri ndani ya hii serikali ya William Samoei Ruto. Zile vitu zote ambazo William Samoei Ruto aliweza kuwa promise, sasa ndio wakati aliwa promise kazi, wao wanataka kazi. Kwa sababu kila mwaka wanamaliza shule, ma university, lakini kazi hamna mtazamaji wangu. Kazi moja tu ndio wanakuwa promised, kazi ya affordable housing. Kila kazi wanaambiwa tu ni affordable housing, tumewatafutia kazi huko nchi za nje. Yaani imekuwa tu ni promises tu mtazamaji wangu, lakini kuzifulfill zile promises ndio inakuwa ngumu kwa hii serikali ya William Samoei Ruto. Na sasa Wakenya unaona kupitia kwa hii Generation Z ndio wamekuja kuamka. Wazazi wao walikuwa wamelala, lakini wao sasa hawatalala. Wao watasimama wakuwe kitu kimoja bila ukabila, bila kusukumwa na mtu, waendelee kutetea haki zao. Hebu msikize William Samoei Ruto naye akizungumza siku ya leo kule Laikipia kwenye kanisa la ACK pale Nyahururu, ambapo pia amezungumza akiwa na wasiwasi sana kwa sababu hawa mayouth sasa wamekuwa Uncontrollable, wanajitokeza kwa wingi bila kusukumwa hata na mtu. Hapa jijini Nairobi uliona mtazamaji wangu vile ambavyo mambo yalikuwa mpaka saa 6 usiku bado wanaandamana tu. Hebu tazama mtazamaji wangu, lakini kabla sijakuwekea hii video na kuomba tena uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Vile vile mwisho, mimi nataka nikubaliane na yale Askofu Mkuu Ole Sapit amesema, yale Askofu Samson amesema kuhusu vijana wetu wa Kenya. Hawa vijana ni watoto wetu, tumewazaa na ni watoto wetu ambao tumewalea. Mimi nataka niwaambie hawa vijana wetu, mimi nawapongeza kwa kujitokeza na kushughulika na mambo ya taifa lenu la Kenya. Our young people have stepped forward to engage on the affairs of their country. They have done a democratic duty to stand and be recognized. And I want to tell you, we are going to have a conversation with you so that we can identify your issues and we can work together as a nation. I am very proud of our young people. They have stepped forward tribeless. They have stepped forward peaceful. And I want to tell them we are going to engage them. We are going to have a conversation so that together we can build a greater nation. What I want to assure them is that we are concerned about their issues. In this year's budget, I have enhanced the budget going to CDF to increase by 10 billion so that young people can get bursary and young people, we can build ICT hubs so that these young people can get digital jobs, because we know the challenge of unemployment in our country. Let me also tell the young people of our nation that in this year's budget also, we have increased our Higher Education Loans Board so that no child from any vulnerable family can lack an opportunity to be in a TVET or in a university on account of the ability of their parents or guardians to pay for their fees. We're going to make sure that every child has access to higher education.
Na mtazamaji, kama vile umeweza kusikiza, ni kweli William Samoei Ruto anataka kukutana na hawa Generation Z waweze kukaa chini ili waweze kulainisha mambo. Lakini mtazamaji wangu, sasa ground imebadilika. Hawataki kukaa chini tena na hii serikali. Hii serikali ni ifanye lililo haki. Litoe hii finance bill na walete finance bill ambayo haitakuwa na zile vitu ambazo wameziweka sasa hivi, mtazamaji wangu. Na mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa, na ninakukumbusha tena, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, na pia nakuomba mtazamaji wangu uweze kuacha maoni yako hapo kuhusiana na vile ambavyo ili kikundi ama hii Generation Z imeweza kujitokeza ili kupinga hii finance bill ya William Samoei Ruto mwaka wa 2024, huku wakitarajiwa kurudi kwenye maandamano siku ya Tuesday next week, ambapo ile finance bill itakuwa inaenda kwa ile committee stage baada ya kupita ile second reading. Mtazamaji wangu, hii committee stage sasa ndio itakuwa inafanyiwa zile amendment, ndiposa ikitoka hapo iende kwa ile stage nyingine next. Sasa tuone kama itaweza kupitishwa ama haitaweza kupitishwa, huku Wakenya bado ama Generation Z iko na matumaini ya kwamba itaweza kupingwa na haitapitishwa kupita hapo.